Sasa AT, ndugu yangu, unaona hali ilivyo, siku nyingine tena hii, lakini naona makombora yanapokezana tu, yanatoka Israel kwenda Iran, yanatoka Iran kwenda Israel, lakini tumeona pia Hezbollah imeingia kwenye mgogoro, tayari mashambulizi yamefanyika, Israel imelipiza kisasi, watu kadhaa wameuawa. Hebu niambie mpaka tulipofikia hapa, huu mgongano unaupa picha gani AT?
Hii vita kama nilivyozungumza kipindi cha nyuma, hii vita Iran yeye anapigania kiimani sana, tofauti na wengine wanapigania kimaslahi. Na hawa mashia asili yao sio watu legelege kwamba unaweza kuambia jambo fulani acha alafu akaacha. Yaani hawa watu wa Irani Wajemi, kujisalimisha kwao ni aibu kuliko kufa. Kufa kwao ni heshima kuliko kujisalimisha. Na hili hapa hawakuwa wameliangalia sana. Marekani pamoja na Israeli walifikiria wakimuua labda Ayatullah Khamenei watakuwa wamemaliza kazi, lakini walishindwa kufikiria Khamenei alirithi hiyo mfanya mapinduzi ya Kiislamu, yeye alirithi kutoka kwa Ayatullah Khomeini. Kwa hiyo hiki cheo cha Ayatullah, hawa watu wanaandaliwa mapema, wanakuwa wapo wengi sana. Kwa huu mzozo utakuwa mkubwa sana, na lazima Wairani watapiga hizi kambi zote za Mashariki ya Kati ambayo anazitumia Marekani, na pia kuipiga nchi kama Saudia ni swala la kawaida, kwa sababu hata Wahuthi nao tayari wameshaingia kwenye hii vita. Kwa hiyo vita inakuwa pana. Wahuthi wanamiliki bahari na Iran wanamiliki bahari, maanake wanafunga kila mahali, yaani wahakikisha kwamba dunia ipate machungu ya kimaisha. Lazima liwe somo, nchi moja kupigana kwa nchi nyingi. Na kusema la ukweli, kuna kitu ambacho kimejificha, watu wengi huwa hawakizungumzi. Hakuna Mwarabu mnafiki namba moja katika Waarabu wote kama Saudi Arabia. Saudi Arabia ni mnafiki namba moja, namba mbili ni Emirate, kwa sababu ikumbukwe kwamba Mohamed Maktoum ndiye aliwahi kuichochea nchi ya Omani wa raia wake waweze kuandamana kipindi Kabusi yupo hai, ili iweze kuleta machafuko. Kama sio mfalme au shekhe wa Kuwaiti, basi Omani wangeweza kuivaa Dubai. Na mtu mbaya zaidi mwingine ni Mohamed Yazid, rais kabisa wa Imarati. Huyu naye ni mbaya kabisa. Kwa hiyo hawa watu watatu wote ni Mohamed. Hawa watu ni wabaya kwelikweli. Kwa hiyo wanaelewa pia hata Waarabu, hata mtu yote leo hii anaishi Uarabuni, ukimuuliza atakwambia kweli hawa watu wana matatizo, hawa watu wanafiki. Kwa hiyo hata kufa kwa Khamenei inaonekana kabisa mfalme wa Saudi Arabia amechangia. Kwa hiyo hii vita manake inakuwa ni pana na sio rahisi kama watu wanavyofikiria kwamba Marekani anaweza akatoa vitisho, wanaweza kweli wakashirikiana wakaangusha utawala, lakini mpaka kufika hapo watakapoiangusha pia Israeli kutakuwa kuna majeraha makubwa. Hata nchi yoyote itakayoingia ya Mashariki ya Kati kujaribu alau kupeleka chochote, ndiyo nchi itakuja kuumizwa, kwa sababu Saudia hawawezi kupigana na Irani, hata wafanye nini, hawezi kupigana na Irani. Kwa nini? Irani anatengeneza silaha, Saudia ananunua silaha. Hana huo uwezo wa kusema kama Irani wakiamka watengeneze. Kwa hiyo wanachotaka kuwaondosha pale, kwa sababu kwao wao ni waoga. Wasaudia ni vibaraka wakubwa wa Marekani, na Saudia ndio wanasapoti ama wanakuwa wadhamini wakubwa pia vita yoyote ambayo Marekani anaingia. Kwa hiyo Marekani ana maslahi makubwa hata kwenye mafuta Saudia, Marekani ana mkono mrefu. Kwa hiyo Irani yeye anaangalia kila kwenye masilahi ya Marekani, lazima apige ili kumpunguza pia kiuchumi. Na hii vita faida lazima itakuwa pia kwa China, kwa sababu ni mshirika wa Irani. Maanake anapotia hofu Dubai watu wasiende, maanake biashara hazifanyiki. Kwa hiyo watu wote inabidi wachukue safari sasa waende China. Kwa hiyo China maanake uchumi wake unakwenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia kiundani pia unakuta kuna mfumo mwingine wa kibiashara unaendelea. Hata upande mwingine, unajua kumekuwa kuna migogoro ambao umetengenezwa kifitina muda mrefu sana kati ya dhehebu la Shia na Sunni, lakini watu wengi hawajui Irani kwenye dini ya Kiislamu ndiyo wameshiriki sehemu kubwa sana kuliko Saudia, kwa sababu hata hao maimamu wanaosikia watu leo nazungumza, Waislamu wananielewa, Bukhari wa Muslim sio watu waliotokea Saudi Arabia ambao ndo wamepokea hadithi nyingi za Mtume, sio watu wa Saudi Arabia, ni watu wametoka Uzbekistan ambayo ni nchi ya tatu kutoka Iran, wako karibu na Urusi. Hawa watu wanaonekana ni Wafarsi, ni watu ambao wana asili ya huko Aryan, manake huu upande wa Persia, upande wa Irani. Huyu Bukhari ambao tunazungumzia ndo Waislamu wengi wanaomwamini Masuni, ambaye amezaliwa mwaka 194 AH, pamoja na Muslim amezaliwa mwaka 204.
Wamepishana kama kwa miaka 10. Hawa sio wa Saudi Arabia, ingawa watu wanasema kwamba inawezekana kama ni Masuni, lakini hawa watu ni Wafarsi. Kwa hiyo Irani wao ndio maana rahisi sana yani kwao wao kuamini kwamba wao ndio watu ambao wanasimamisha dola ya Kiislamu, na ndio maana wametangaza nchi yao ni dola ya Kiislamu, sio Saudi Arabia. Kwa hiyo ndio maana hata kupigana wao wanapigana sana kwa imani. Kwa hiyo hii vita itakuwa kubwa sana. Iran hawapigana na Mayahudi, lakini wanapigana na Wazayuni, na ndio maana kila mahali wanapoongea huwa wanazungumza kuhusu Wazayuni, hawazungumzi kuhusu Mayahudi.
Kwenye hotuba za Trump amekuwa akiwahimiza wananchi wa Iran ni kama vile wajitokeze, waikatae serikali yao ama mamlaka, wachukue nchi yao. Unadhani hiki ni kitu ambacho atafanikiwa kuwashawishi wa Iran?
Yani ni ngumu sana kwa sababu yani mtu mnamuulia kiongozi wao halafu unaambia waingie. Wanachokitaka wanataka sapoti, kuona kama raia wameikataa nchi yao, serikali ilikuwa inawapa shida, wakati mazingira yote ya shida ametengeneza yeye Marekani pamoja na washirika wake, kwa sababu ya hofu ya washirika wake wa karibu juu ya swala zima la maslahi ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo yeye anatafuta njia ya kupata msaada. Hebu tuzungumze kuhusu Marekani. Marekani hajawahi kwenda sehemu yoyote akamkamata mtu yoyote asipotumia hela. Lazima atangaze kwamba mkimkamata fulani nitatoa hela. Hata Maduro alitangaza hela. Kwa hiyo anajua hata Saddam alimpata kwa sababu aliweka hela. Kwa hiyo yeye anajua udhaifu wa watu upo sehemu gani. Kwa hiyo anataka kushindikiza watu waingie wafanye hayo maandamano ili wapate njia kwamba unabili kwenye maandamano na huku sisi tunatafuta sehemu gani ya kuweza kuwapiga. Na hata kumpiga Ayatollah Khamenei, yani wametumia mtu ambaye yupo karibu, kwa sababu Irani wanaamini ndani kuna usaliti. Kwao wanajaribu kutafuta, na watakapomgundua huyo msaliti hawezi akapona. Sifa moja ya Wairani huwa wa kweli, wakipigwa wanasema, wazungu huwa hawasemi. Huwezi kusikia kinachoendelea Mashariki ya Kati kama Israeli, utaambiwa tu uharibifu mdogo, na Marekani watasema tumepigiwa watu wachache, hata kama ni wengi. Lakini hawa sifa yao moja kwamba sisi imani yetu ya dini inasema ni marufuku kusema uongo, kwa hiyo tunasema ukweli. Kwa hiyo kauliwa Khamenei, wamejithibitisha, hawakuchukua muda, wametangaza na dunia imeona. Lakini wao wale hawafanyi hivyo, hata wakipigwa wanasema uharibifu mdogo, lakini kwamba wakiona uharibifu mdogo. Sasa hivi Trump anatafuta kila sehemu ya diplomasia waweze kuongea na Irani ili hivi vitu vimalizike, kwa sababu yeye yuko kwake atapata hasara kiuchumi kidogo sana, lakini eneo lake litabaki kuwa salama. Lakini huyu alimwambia aingie, yeye watu wake pia watakuwa wanakufa Israel. Na hawa walioko Mashariki ya Kati leo hamna ndege inayoruka zaidi ya Uturuki na Omani. Sasa hii ni hasara kwamba hawawezi kufanya biashara namna yoyote. Meli za mafuta tatu leo zimepigwa, moja ikiwa Uingereza na Wahuthi. Sasa hii tayari inakuwa ni biashara, hakuna mafuta yanayokwenda, hakuna mafuta yanayotoka, hakuna chochote kinachoendelea, hakuna biashara inayofanyika Mashariki ya Kati, maanake nchi zinaingia kwenye shida, watatumia pesa yao ya akiba. Je, hii vita vitaishia muda gani? Sasa hii Marekani anayezungumzia hapo ni kuwatengenezea watu kisaikolojia, lakini Wairani ni watu tofauti. Watu lazima wajue, nazungumza tena, hawa ni Waajemi, na hawa Waajemi ni watu ambao tokea karne ya 4 walishajielewa. Irani ni nchi kongwe zaidi katika dunia kuliko nchi yoyote wanaijua wao. Ni nchi ambayo ina historia kila mahali. Hawa ni Waajemi. Hata tunarudi tena hata kwenye mfano wa dini, Saudia hawakusaidia sana ukuaji wa dini ya Kiislamu kuwazidi wa Irani, na Wairani ni Waajemi, na Waajemi ni kama walivyo tabia ya Waswahili, kwa sababu Wairani kuna maneno mengine ya Kiswahili. Kwa mfano nazungumza hapa, ukienda Irani ukisema Jamhuri ya Islamu ya Iran, wanaelewa hicho sisi kwetu ni Kiswahili, lakini kwao ni Kiajemi. Jamhuri wao wanaita jamhuri ya, wanasema ye jamhuri ye Irani ye Islamu ya Irani. Hata Mswahili ukimwambia Jamhuri ya Islamu ya Irani anafahamu umesema Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Hawa watu ni asili yao, hawakubali kupelekeshwa na mtu yoyote, na kwa sababu katika hii Qur'ani ambayo sisi tunasoma au Waislamu wanaamini wa kitabu, kuna sura inaitwa Suratu Bakara inasema hawatokubali wala hawatokaa wakatulia Mayahudi na Manasara mpaka muwafate wanachokitaka. Na Wairani wanaamini kumfata Myahudi anachokitaka ni kutoka nje ya imani ya Kiislamu, na ndiyo maana wakikaa kwenye mazungumzo, bomoeni makombora, wanasema hatubomoi, kwa sababu wanaamini tukiwafata Mayahudi Tumetoka nje ya imani, itakuwa nchi yetu sio ya Kiislamu. Leo hii wanataka kikao, Trump anataka kikao, lakini wamesema hatuna mazungumzo, vita inabidi ndio iongee. Sasa ukitizama unaona kabisa shida ni kubwa, na kila atakayeingia yoyote lazima atapigwa. Sasa hii vita sio tu vuta propaganda kwamba eti Marekani sijui superpower, Marekani sijui anamiliki hiki na hiki. Sawa, anaweza kaa anamiliki, lakini hii vita inakwenda vipi? Mnashindana na huyu mtu kwa njia gani? Kwa hiyo mimi tu nafikiri tuzungumze hivyo. Watu wengine wanapozungumzia hapa wakaona kwamba mbona Dubai hawahusiki, lakini watu wa Emirate ni wanafiki, pamoja na watu wa Saudia ni wanafiki sana, tena sana kabisa. Hata mimi nakwambia ni tu mfano mdogo kwenye Waislamu wanapofunga mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanakwambia mwezi umeonekana Saudia, yani wao kila siku wanaona na wanatia hitilafu hata nchi zingine. Kwa hiyo Saudia sio nchi ya Kiislamu, ni nchi ya wahuni kama wahuni wengine, lakini ndio kuna msikiti wa Kiislamu ambao sisi tunaamini, kwa sababu unapomsapoti mtu kwa ajili ya kuua watu, we ni mnafiki. Na kwenye Islamu, yani wanafahamu Waislamu kwamba mnafiki ametajwa katika Qur'ani ni mtu mbaya kuliko mtu yoyote, munafikuna. Kwa hiyo Irani wanaona kabisa hawa wanafiki, kwa hiyo lazima watafanya hicho wanachokifanya, na wakiingia mazima Saudia itapotea. Saudia walishaipiga Yemen ambayo ni nchi ya Kiislamu kwa sababu ya maslahi ya Marekani. Sasa huwezi ukasema hawa ni Waislamu kikawaida. Kwa hiyo Muislamu hataki wa Muislamu mwenzio akiwa mnafiki, maanake sio ndugu yako, ni bora shetani. Kwa bora ukae upande wa Epstein ni salama zaidi kuliko kukaa upande wa mnafiki.
Trump amesema kwamba hivi vita vinaweza vikachukua wiki 3 mpaka 5, yani virefu. Unadhani zikienda wiki kama hizo Iran itahimili vishindo hivi?
Shida sio kuhimili, umeona eh? Kwa sababu hata mwanzo walisema wanaweza wakaipiga Irani kwa siku 4. Leo anasema inaweza kachukua wiki 3 mpaka 4. Maanake kila siku zikienda anapeleka siku mbele. Maafisa wa Marekani walimkanya Trump kwamba usiingie vitani na nchi ambayo hujawahi kuisoma, hujui ikoje. Irani tofauti na nchi nyingine, hawa hawanui silaha, hawa wanatengeneza silaha. Tunakwenda huko tunaenda kufanya nini? Sasa yeye kwa sababu anaamini kwamba nchi yake ni superpower, ina nguvu, inaweza kufanya jambo lolote, ikabidi waende kufanya. Kwa hiyo inawezekana wakaipiga Irani, lakini watakapoipiga inawezekana na maslahi yao yakashapigwa pia, na inawezekana ikawa Mashariki ya Kati biashara zikakaa kwa muda mrefu sana, watu kurudi kwenye hali yao ya kawaida, kwa sababu kinachotokea itafikia wakati Irani sasa naye hatachagua pa kupiga, hatachagua nchi ya kupiga, kwa maanaye akiona anazidiwa, maanake anaweza akatumia chochote. Na mimi sina uhakika zaidi, sijiaminishi sana kama hawana silaha za nyuklia, sijihakikishi sana, kwa sababu hawa watu wataalamu, hawa watu wanaweza kutengeneza mabomu ya kawaida ambayo Israeli anasema mabomu yanayotumika pale hayafai kutumika, huwezi kumpangia mtu cha kupigana na wewe. Sasa hawa watu hatuwezi kujua, inawezekana wakawa nayo lakini hawasomi, kwa sababu hawa wanaofyatua mabomu, wanaopiga mabomu ya Irani sio wanaume, ni wanawake, na hawajulikani wako wapi. Sasa wewe jiulize, hawa watu inakuwa kuwaje? Kwa hiyo inawezekana wakawapiga kwa sababu wanataka kumweka mtoto wa Ahmed Raza ili akakae pale asimame, lakini hatuwezi kujua pia wakati hiyo wanawapiga wao watakuwa kwenye hali gani na wataishije, kwa sababu watu wana mbinu nyingi za kivita. Utampiga huku, atakuwa na watu wamepandikiza kwenye nchi yako. Sasa wakifika hatua ya kujiripua na wao kuingia kwenye majengo New York, kujiripua, kujitoa muhanga, hii inakuwaje nayo kiuchumi? Kwa hiyo Marekani manake ataendelea na watu wanategemea dola, kwa hiyo dola ikianguka manake kuna vitu vingi. Marekani mpaka sasa hivi ana deni la pesa nyingi IMF mpaka inamuonya unadaiwa pesa nyingi. Sasa Trump yani amekuja kuleta shida, na shida ya Trump nafikiri mimi sio Irani. Shida yake Trump, tuseme ukweli, ni mtu ambaye hapendi masuala ya kidini, na ndio maana unaona na tatizo pia na Ilhan Omar. Hata mimi nilipoenda Marekani, shida ilileta kwenye jina langu la Kiislamu, kwa nini naitwa Ali? Na unamwona hata sera zake za kwamba wageni hawataki. Trump Marekani sio kwao. Trump ni Mjerumani mwenye ana asili nyingine ya Scotland. Unaambiaje watu wote ni wageni wakati wewe mwenyewe si kwenu? Na unaangalia sana wale ambao wako Mashariki ya Kati ndio unaona kama ni magaidi. Kwa hiyo huu ni mfumo kaka, hii vita ni ya mfumo ya kitaasisi, sio ya nchi. Wananchi wa Marekani hawana shida na watu wengine, lakini Trump rafiki yake mkubwa ni Netanyahu ambao ni mzayuni. Kwa hiyo hii ni mfumo wa mzayuni. Mzayuni ni taasisi inayolindwa sana na watu wa magharibi. Kwa hiyo wazayuni wanaweza wakaua popote na Umoja wa Mataifa wasiseme chochote. Kama wasemaji ungesema kuhusiana na Gaza na sehemu nyingine huko Jordan, wanapiga halafu wanasingizia vitu ambavyo havina maana, lakini the end of the day watu wote wa magharibi wanaangalia Irani ndio tatizo. Sasa watu wanamiliki silaha za nyuklia ni wengi, Kiduku anamiliki silaha za nyuklia, why not wasiende wakamvamia? Urusi wanazo, China wanazo, Pakistani wanazo, kwa nini wasiende nao kuwavamia? Kwa nini iwe Irani? Kwa sababu ndio kuna maslahi yao, hawataki mtu mwenye nguvu yoyote wako pale, wanataka watu wote waweze kucontrol. Sijui unanisoma. Leo hii mfano Irani ingelikuwa ina bezi ipo Cuba, wao wangesemaje kuhusiana na Cuba?
Mm.
Wangeiacha Cuba endelee? Wasingekubali, lazima wangefanyia mashambulizi Cuba. Lakini kwa nini wewe unakuja kaa karibu na Irani? Nini unachokitaka? Unajitengeneza nguvu, unajitanua. Sasa hiyo kuamini kwamba Marekani super power, Marekani super power zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi super power ni China kwenye kila kitu. Hizi nyingine ni story tu ambazo yeye anajipigia kwa ulimwengu wa sasa hivi. Kaka, watu wameshaamka, watu hawajalala kama zamani walivyokuwa wamelala. Ni kama vile Afrika wanavyoambia nyewe maskini, kuuliza wazungu maskini wetu uko wapi, hawawezi kutuelezea, wanatuambia tu mnaishi vibaya. Lakini unajua hawa jamaa sio maskini, hawa watu wana rasilimali, lakini sisi ndio tunataka waishi hivi. Kwa hiyo hii vita kaka, to be honest, ni vita ambayo kubwa. Irani anapigana vita ya kiimani, na hii vita ni jihadi. Na jihadi kwa wale ambao hawaelewi katika dini ya Kiislamu, manake sisi tuna imani Waislamu kwamba ukisema pigana jihadi kwamba ukifa unapokelewa kwenye ufalme wa Mungu, yani bila kikwazo chochote. Kwa hiyo ni bora ufe kuliko kuwa hai. Sasa ikishafikia hapo ndio panakuwa pagumu zaidi. Nafikiri umepata habari kwamba viongozi wa Saudia wengine wameamsha, wameondoka zao, wameona hapa sasa shughuli. Wahuthi nao wamepewa kazi ya kupambana na Saudia, kwa sababu tokea mwanzo Wahuthi na Saudia yani sio watu ambao wako sawa, na lazima ikumbukwe pia hamna nchi ya Mashariki ya Kati ambao wanawazidi Wahuthi.
Mm.
Wana shabaha sana, watu wa Yemen wana shabaha, hata watu wa Middle East wakijifunza kwenda silaha kwenda kupiga bastola hizi hizi sasa kawaida Yemen pale, wa Yemen ni wazuri sana, wana shabaha mno. Kwa hiyo wale wanasaidiwa na Irani. Kwa hiyo Irani naye anajitanua kwa watu wake wa pembeni ambao wameweka silaha zake kwamba pigeni huku na nyinyi pigeni, wanapata maelekezo. Kwa hiyo vita inaendelea kunoga.
Umesikia pia Uingereza kwa namna moja au nyingine ishaingia pia kwa upande wa Marekani na Israel, lakini pia Ujerumani kuna hiyo story kwamba inafikiria pia. Sasa mataifa ya Ulaya bila shaka, kama vita vikienda kwa muda mrefu, kwa namna moja au nyingine yatajiunga na wenzao, kwa maana Israel na Marekani. Unadhani hii inamweka katika wakati gani sasa Iran tena hapo?
Hii inamweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu kama tulivyozungumza, hebu tuzungumze, mtu ambaye anaitwa superpower, inawezaje Uingereza akaingia na huyu mtu ambaye mwenyewe mnaamini ana nguvu kubwa? Kwa nini muingie na mtu ambaye ana nguvu kubwa? Hebu tujiulize, mimi na wewe Sky, Marekani ni superpower, kwa nini watu waingie wamsaidie na yeye ni superpower? Kwa nini anapata msaada sasa?
Mm.
Power yake ni ipi? Sijui unanielewa? Kwa hiyo hawa manake kuingia, tunaenda pale pale wanachoingia Marekani, Ujerumani, hawa watu hawaingii tu kumsaidia Marekani, hawa watu wanaenda kuwatetea Wazayuni, kwa sababu Netanyahu ni mtu wa propaganda, lakini sio mtu ambaye anaweza akasimama kupigana na Irani. Hawezi, hana uwezo huo. Israeli ni nchi ambayo haina uwezo wa kupigana na Irani hata kidogo. Vitu vingi tunavyoishi navyo ni propaganda. Wazungu wanaamini sana kwenye propaganda kuliko kwenye uhalisia. Sasa haya tu, Marekani yupo, Israel yupo. Sasa hivi anataka Uingereza ametangaza anataka kuingia Ujerumani, kesho kutwa utasikia ameingia na Ufaransa, kwa sababu naye anajiandaa. Watu wote hawa wanaenda kuingia kupigana na nchi moja. Nani superpower kati ya hao? Tujiulize tu mpaka sasa hivi mimi na wewe, nani atakuwa ni superpower? Iran atakuwa ndo superpower. Kwa nini mnamchangia kipigo watu wengi sana? Kwa hiyo manake Iran ni superpower kuzidi hizo. Lakini sasa jambo baya ambalo hawatakuja kuliamini Waingereza pia, hizi kambi zake hazitakuwa pia salama, ya Uturuki, ya Cyprus hazitakuwa salama.
Lakini hapo Irani na Uingereza sio mbali, na Uingereza pia nao waoga, kwa sababu raia wake wakishasikia hiyo, wakisikia chochote kile lazima wataandamana, na Uingereza lazima wataingia pale kuprotect hizi nchi nyingine kama Saudia wapi, kwa sababu pia nao ni watu wao. Kwa hiyo to be honest, hii vita inaweza Irani ikashindwa kwa nchi nyingi kuingia, lakini hata kushindwa kwake itashindwa kiume, lakini itaacha historia katika hii dunia kwamba kweli kulikuwa kuna utawala ulikuwa hivi na fanya jambo hili, lakini itatuathiri wa Afrika, watu wa Asia kwenye mfumo mzima wa uchumi. Hata wao Ulaya wataathirika na mambo mengi.